Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini wote ni wazima wa afya. Nipende kuwakaribisha katika mwendelezo wa series za audios za masomo na mafundisho yetu, na ni mwendelezo wa uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Tumefika sura ya 6. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania, tumefika sura ya 6. Uchambuzi huu umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings. Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG. Wasiliana naye kwa simu namba 0714548565, 0714548565, Dar es Salaam, Tanzania. Ninayekusomea ni mimi Paul Mtunda. Wasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania. Nafikiri twende tukatazame sura ya 6. Tuliishia sura ya 5, mwandishi akizungumza juu ya uchanga na uhitaji wa kukua na kuacha uchanga kwa kuweza kuyapambanua mema na mabaya, kwa habari ya imani katika Kristo au kuingia katika raha yake. Kumbuka tulipotoka, don't lose the chain. Tangu Mwanzo 1, mwandishi amekuwa akitetea imani iliyo katika Kristo Yesu dhidi ya malaika, Musa, Joshua na kadhalika. Na inaonekana bado anaendelea, lakini amekatiza kidogo kuonyesha kuwa haya mambo yalitakiwa wawe wamevuka, lakini kwa sababu ya uvivu wa kusikia bado wanaonekana ni watoto wachanga waamini hao anaoandikia. Sasa tuchambue Waebrania sura 6 ambayo ina mstari wa kwanza mpaka wa 20. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo na kuweka mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele, na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Hapo mwandishi anaonyesha kuwa kuna haja ya kuendelea na mafundisho ya imani kuliko kurudi kwenye square one, mafundisho ya awali ambayo kama alivyosema kwenye sura ya 5 walitakiwa wawe wamevuka, wangekuwa waalimu kwa sasa. Ametaja baadhi ya mafundisho hayo ya awali kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Tusome mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na ukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuliona neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Mstari wa 4 hadi wa 6, mwandishi anaonyesha athari za wale waliosikia waamini na baadaye wakakataa. Baada ya kusikia hawana namna nyingine ya kufanywa upya. Maana yani hapa anachokizungumzia ni kwamba mwamini akiokolewa ameokolewa mara moja. Kwa hiyo hata kama akienda katika mtembeo wa kimwili akatenda dhambi ambazo akahisi labda akajihisi vibaya, akifanya Akifanya shughuli za kutubu au kujitakasa au kufanya maombi ya rehema, maombi ya toba, maombi ya kujitakasa, yaani hakuna anachokifanya, kwa sababu kuhani aliyemwokoa ni kuhani ambaye anaokoa milele, ni kuhani ambaye anadumu milele. Kwa hiyo unapofanya hivyo ni sawa sana kumrudisha Yesu msalabani. Yesu alipokufa akafufuka, amekuokoa milele. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe sio mtakatifu, ukajiona kwamba wewe ni mchafu baada ya kuwa umeokolewa, ni kama vile unamrudisha Yesu msalabani. Yaani kama vile sasa ulikuwa umeshaamini na sasa unataka kuamini tena upya, uanze mwanzo, uhubiriwe, uamini, uokoke, kitu ambacho hakiwezekani. Aliyeokolewa ameokolewa milele. Hapa mwandishi anaonyesha jinsi gani msamaha wa dhambi kutoka kwa kuhani mkuu ulivyo na uhakika, ulivyo sio msamaha wa kubahatisha, ni msamaha wa milele. Anategemea kuona ambao tofauti nao kwa waamini, wasiwe kama watu ambao hawajaamini. Kwa hiyo muamini hapa anatakiwa atembee katika mtembeo unaopasa, lakini hata kama pia akitembea katika mtembeo usiopasa, akatembea katika mwili, hauharibu ule wokovu aliopata, kwa sababu kuhani aliyemwokoa sio wale makuhani ambao walikuwa wanakufa kila mwaka, waliokuwa wakitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao. Kuhani aliyemwokoa hana dhambi, alikuwa hana dhambi, ni kuhani mkuu, na sio anakufa, anaishi milele. Kwa hiyo wokovu wake unaishi milele. Mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa amewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Sio kwamba wana imani, lakini wanaonyesha matendo yanayoendana na imani yao au mtembeo wa upendo. Wamekuwa wakiwahudumia watakatifu. Actually Mungu anaifurahia kazi yao. Mstari wa 11 hadi wa 12, nasi twataka sasa kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wadhihirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Mwandishi anataka muamini au waamini wajifunze kwa wazee waliotangulia katika imani, ambao ijapokuwa ahadi waliziona na hawakuzipata, walihesabiwa haki kabla ya Yesu Kristo hajatukuzwa, lakini walishika imani kwa bidii na uvumilivu. Hii imeelezwa kwa undani zaidi kwenye sura ya 11 ambayo tutaifikia hivi karibuni. Na hapa chini anatoa mfano wa Ibrahimu kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Anatoa mfano wa Ibrahimu. Mstari wa 3 sura 6 mpaka mstari wa 13 sura 6 mpaka mstari wa 20. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana mwanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu alitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika. Alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate furaha iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mambo kadhaa naomba uone hapa. Mwandishi amesema washike imani kama Ibrahimu aliyeamini ahadi bila kuyumba. Angalia Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Warumi sura 4 mstari wa 13. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Na ya kuwa Ibrahimu alimwamini yule aliyeahidi, aliyeapa kwa nafsi yake, kwa sababu hakuna mkubwa juu yake.
Habari hiyo ya Ibrahimu unaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15 mpaka 18. Nitakusomea Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 18. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Na Ibrahimu alionyesha kwa vitendo imani yake kwa Mungu kwa ahadi ya ukombozi. Waibrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka 11. Naomba tukachungulie, japo ni sura ya mbele, tukachungulie Waibrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka 11. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana ilikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Waebrania sura ya 6 mstari wa 19, tulio nayo kama nanga ya roho, naye yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. 20. Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Huko nyuma tunajua Yesu aliingia katika utukufu wake kwa njia ya ufufuo. Hapa ndipo alipozaliwa na kufanywa kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi zetu zote. Anataja pazia ambalo kwenye Waebrania 10 mstari wa 19 hadi 22, pazia ni mwili wa Yesu Kristo. Hilo pazia lilotajwa hapo kwenye Waebrania sura ya 6 mstari wa 19, Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22, ufafanuzi wake pazia hilo ni mwili wa Yesu Kristo. Naomba tuchungulie hapo tupasome kidogo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa kwa miili kwa maji safi. Utukufu kwa Mungu. Naomba tukutane sura ya 7. Uchambuzi sura ya 6 umeishia hapo, tukutane sura ya 7. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings Church GFG, na limesomwa kwenu nami Paul Mtunda. Wasiliana nami kwa simu namba 0744008493, 0744008493 kwa ajili ya simu, SMS au WhatsApp. Lakini pia unaweza ukajiunga nasi kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina The Kingdom of God Globally, The Kingdom of God Globally. Huko utapata masomo yaliyopita, yajayo, ya sasa na yajayo siku za usoni. Facebook utajiunga kwa kutufollow, lakini Instagram pia utafollow na YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya The Kingdom of God Globally. Uwe na siku njema, tukutane sura ya 8.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.